Mkuu wa wilaya ya Chemba Mheshimiwa Gerald Mongella ametembelea shule shikizi iliyopo katika kijiji cha Majengo, kata ya Paranga na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi wa kijiji hiko, ikiwa ni mwendelezo wa kampeni ya Kero Yako Wajibu Wangu. Akisikiliza kero mbalimbali za wananchi zilizowasilishwa na wanakijiji hao, wamesema kilio chao kikubwa ni shule hiyo kusajiliwa, hivyo anaiomba serikali kuwasaidia kukamilisha usajili huo.
Mheshimiwa DC, nataka kutuangalia kwa jicho la pili, ili na sisi wazazi basi tunapotegemea watoto wako shuleni au tunapotoa matunda shuleni tujue kwamba hapa tumefanikisha jambo moja au la pili. Mheshimiwa, leo nataka kutuainishie hii shule ipo kwenye process ya serikali au haipo?
Kilio chetu kikubwa ni shule na walimu. Hapa kama wajumbe wanavyoelekeza kwamba mwalimu wa serikali ni moja, wengine ni wa kujitolea. Wazazi hao wameanza kufundisha shule hii tangia 2014, shule imeanza mpaka sasa hivi shule hii bado haijasajiliwa. Tunakuomba mkuu wa wilaya ututazame kwa jicho la tatu.
Kitu ambacho kilichokuwa kinamata sana sisi ni kuambia kwamba fanyeni hiki, shule itasajiliwa, tunakifanya kinaisha. Wanakuja kurudi tena, fanyeni hiki, shule itasajiliwa, tunakifanya. Basi ikawa ni kama vile sasa sisi tunabaki tu, yani hatujielewi. Mimi sasa nirudi tu kwa kusema kwamba naiomba serikali hebu irudi hata upande mwingine kuangalia haki za binadamu. Kama kuna vigezo ambazo vingine ni vidogo pengine vya kuweza vinavyokwamisha kusajili shule, iangalie hata ile huruma ya haki za binadamu, basi itusajilie shule huku hivi vingine ambavyo vilivyobaki vidogo viendelee.
Hapa tuko shuleni. Shule yenyewe ndio hii. Sisi walimu hatuna wa kutosha.
Naye mkuu wa wilaya akizungumza na wananchi hao amewapongeza walimu wote ambao wamejitolea kufundisha shule hiyo. Aidha, ametoa agizo kwa wale wote waliohusika na wizi na upotevu wa vifaa vya ujenzi watafutwe mara moja. Pia ameelekeza wananchi kujitolea kwa moyo na kuwekeza nguvu kwenye ujenzi wa matundu ya vyoo ili kufanikisha umalizaji wa baadhi ya majengo, huku akiahidi kutafuta saruji na kufuatilia usajili wa shule hiyo. Sanjari na hilo, mkuu wa wilaya amewahimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura na kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mwalimu bwana, hongera sana. Huenda na usichoke, watu wanavyotaka kusema wamekuokota, wamefanya nini, we ni mtu bora. Matamanio yangu watoto wasikae kwenye vumbi kama vile. Mimi niende nikatafute saruji ya kwenda kuweka floor. Tuweke floor pale, tuweke na floor pale. Ile pale ni ofisi ya mwalimu. Na ofisi ya mwalimu zote tuziwekee floor. Mawe na kokoto kama yatahitajika, mtakaa hapa, mtavunja, mtaleta. Mimi matarajio yangu mpaka mwezi wa 9 shule hii iwe imesajiliwa. Lakini sio tu iwe imesajiliwa, iwe pia ina shule ya, iwe na picha ya shule. Hii milango kila sehemu, dirisha limekuwa mlango, mlango umekuwa mlango, na hii haipendezi sana. Tutairekebisha kidogo kwenye hizi sehemu ambazo hazina hadhi ya shule ya Chemba. Chemba ni ina hadhi yake. Hii hapa tutaipeleka kidogo ipate hadhi ya shule ya Chemba, jambo letu la kwanza. Jambo la pili, tutahakikisha tunasajili hii shule. Sasa tutakuwa tunaweza kupata walimu wa kuajiriwa moja kwa moja, lakini pia tukianza kupata walimu wa kuajiriwa moja kwa moja, hatuna maana kwamba wale walimu wa kujitolea tunawaacha. Wale tutaendelea nao mpaka siku tutakapoona Mungu ametujalia tumepata walimu wa kutosha kabisa. Nataka ni wataarifu, tutakuwa tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Nyinyi ndio wapiga kura, nyinyi ndio mnaojua viongozi gani mnaotaka. Mnatakiwa kufanya jambo moja muhimu. Itakapofika wakati wa kuhakiki taarifa zetu tena zile za wapiga kura, mkitangaziwa, tafadhali naomba mjitokeze muende mkahakiki taarifa zenu. Wale ambao hawajajiandikisha mjiandikishe, ili tuweze kupata nafasi ya kidemokrasia ya kuweza kuchagua viongozi ambao tunawahitaji.